One among the trending stories sasa hivi ni lile tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo, kwa maana kwamba jana usiku, umeona bwana, ni tukio la utoaji tuzo za MTV EMA ama MTV Europe Music Awards, na moja kati ya vitu ambavyo vinafanya utoaji huu wa tuzo kuonekana ukitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, especially mitandao ambayo inatokea kodi ya 255, ni zile story za Diamond Platnumz ambaye ni msanii kutokea 255 Tanzania kushinda tuzo ya Best Male Act of Africa kwenye tuzo hizo hapo, na akiwapiga chini mastaa wakubwa wa Nigeria ambao wamefanya vizuri sana duniani kama Burnaboy pamoja na Asake. Sasa hii imeanza kuleta story nyingi sana. Wapo ambao wamekuwa wakimsifia Diamond kwamba ameendelea kuimprove na kuonyesha jinsi gani yeye ni mbaya na ni mnoma, kwa sababu sio mara ya kwanza Diamond anaondoka na tuzo hiyo kwenye kategori hiyo hiyo ya Best Male Act of Africa au Best Male Act Africa. Mwaka 2015 Diamond alifanikiwa pia kuondoka na tuzo hii, so sio tuzo ngeni kuirudishwa nyumbani. Sasa hivi zimeanza kusambaa stori za kwenye mitandao ya kijamii huku zikianza kuhusisha ukubwa wa Diamond Platnumz na ukubwa wa Burnaboy pamoja na Asake kwa Afrika. Moja kati ya comments ambazo zimenikosha, zimenifanya nitamani kupiga story na wewe sasa hivi ni story ambayo imetokea kwenye comment ya jamaa ambaye alishuka kwenye story ambazo tulikuwa tunapiga hapa na akaweka ujumbe ambao of course nimetamani kushare na wewe pia, nione na wewe una maoni gani. Jamaa amesema Diamond ni msanii ambaye amefanikiwa kutengeneza nafasi yake, na kwenye kila tuzo ambayo anafanikiwa kuipata anaipata kwa sababu ameweka effort zake na muziki wake umefika mbali. Different from wa Nigeria ambao tayari wana connection ya watu wengi sana duniani ambao ni wakubwa na ni wengi of course duniani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa wasanii wa Nigeria kuchukua tuzo ama kupata endorsements ama kupata deals nyingi za nje ama za mataifa makubwa, kwa sababu wao wana connection, wao wana taifa kubwa na connection. Kwa hiyo pengine huyu jamaa anajaribu kutuambia kwamba tunavyomuona Diamond Platnumz akipiga step, basi tunatakiwa kumpongeza kwa sababu hana connection yoyote kwenye hayo mataifa ambayo anaelekea, different from washikaji zetu wa Nigeria. Nimependa sana hii comment. Lakini pia wapo baadhi ya watu ambao wamehusisha lugha, umeona bwana, ukidai kwamba sababu inamfanya Burnaboy, Wiz Kid, Davido pamoja na kina Asake, kina Rema na wasanii wengine kutokea Nigeria kufanya poa zaidi pengine na kuvuka mipaka zaidi ukiacha connection, pamoja ni lugha pia ambayo wamekuwa wakiiongea ama wakiisema kwenye muziki wao, lugha ambayo ni ya Kiingereza na inatajwa kuwa ni lugha ambayo ina urahisi kwa dunia nyingi, I mean, dunia upana wa dunia kujua kuielewa lugha hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaona kama pengine lugha ni moja kati ya vitu ambavyo vinaongeza pia spidi wa Nigeria. Unadhani nini kinawaongezea spidi sana wa Nigeria? Na pengine unadhani ni sahihi sisi kumpongeza zaidi Diamond Platnumz kwa sababu hana connection yoyote ambayo hawa wa Nigeria wako nayo and yet bado anaendelea kuwasumbua huko? Hebu nidondeshee comment yako hapo, alafu mimi nitapita nayo. Make sure una subscribe YouTube channel yetu baada ya kufanya hivyo ili kuendelea kupata more information and details.